Kuhusiana na swala hili la mgogoro wa CUF, na sasa hivi tunaelekea kwenye chaguzi ndogo za serikali za mitaa. Mheshimiwa aliyewahi kuwa naibu katibu mkuu wa chama chenu Julius Mtatiro ametweet juzi kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter na akasema kwamba hukumu hii ya Profesa Lipumba kuna mambo mawili yanaweza kutokea. Endapo Profesa Lipumba atakabidhiwa chama cha wananchi CUF, inawezekana kwamba chama cha wananchi CUF ndio kikawa kimekufa kabisa, kimepotea ndani ya ramani. Na endapo Maalim Seif atakabidhiwa yeye chama hiki kwamba yeye ndio mwenye uhalali wa kuwa nani kuwepo katika hiki chama, basi Tanzania bara chama cha wananchi CUF hakitakuwepo. Nataka nifahamu kwa upande wako wewe unalizungumzaje hili ambalo Julius Mtatiro yeye ametweet na anaona kwamba moja kwa moja chama cha wananchi CUF kwamba kwa upande wa bara kama nani Maalim Seif atapewa dhamana ya kuwepo katika chama cha wananchi CUF, basi Tanzania bara chama cha wananchi CUF hakitakuwepo.
Kwanza naweza kusema naheshimu mawazo yake, lakini kumpa chama Lipumba, analysis zake zinasema alivyosema. Kumpa chama Maalim, analysis zake zinasema alivyosema. Kwanza nataka nikwambie, CUF baraza kuu letu limesema uamuzi wote wa mahakama utaupokea na utafanyia kazi. Na hivi ninavyokuambia, strategy tayari iko juu ya meza. Tunasubiriwa na hukumu itolewe. CUF isonge mbele. CUF ni chama cha upinzani pekee yake ambaye kina mizizi. Kimeundwa kwa jasho na damu. Mtu wa mwanzo kufa Ali Haji alipigwa risasi mwaka 92 kwa kupandisha bendera tu aliuliwa. Hakuna chama kilichopoteza watu kwa kifo, kwa vifo kama CUF. Hakuna chama ambacho kimepoteza Watanzania wakaenda ukimbizini kama CUF. 4,000 people wamekwenda ukimbizi. Kwa hivyo mtu akiniambia akisema kwamba na hao sio wa Zanzibar tu, ni Unguja na bara. Mtu akisema kwamba akipewa CUF chama kitakufa, maana yake anataka kusema hata zile nafasi za uwakilishi na ubunge CUF hawapati Zanzibar, which is not right. Lakini CUF haiwezi kufa kwa sababu kwanza lazima chama kiko bara, kiko na Unguja. CUF sasa hivi ina mbunge Bobali, ina mbunge Katani, ina mbunge Bwege na ina wengine ambao wako kusini kwa upande wa bara. Na kama nilivyokuambia kwamba CUF tuko very strong katika coast. Kwa hivyo anayesema tutakufa ni kwa sababu labda sasa anaona amtumikie Bwana ambaye ndio yuko naye hivi sasa. Lakini CUF haitakufa either way. Akichukua Lipumba, akichukua Maalim, CUF haitakufa kwa sababu CUF itabakia kwa moja. Mimi naamini baraza kuu letu liko tayari limejipanga kwa any other results, any results, kwamba lazima CUF itaendelea kuwepo. Hatuwezi kuruhusu CUF kufa. Hilo halitofanyika.
Ally Saleh, mmepambana muda mrefu kwa ajili ya chama cha wananchi CUF na tumeona kama hivi ambavyo unavyozungumza kwamba watu wengi waliuawa kwa ajili ya chama cha wananchi CUF. Sasa hamkuona haja kwa hiki ambacho mnachokipambania sasa hivi, mgogoro ambao uliokuwepo, hamkuona haja wa nyinyi kuweza kuungana kwa pamoja na kusahau yale yote ambayo yaliyopita na kuungana kwa pamoja, kwa sababu sasa hivi tunaona kipindi ambacho nyinyi mlikuwa mnapambana, tulimuona Mheshimiwa Sumaye kipindi kile mlikuwa mnapambana naye akiwa Chama cha Mapinduzi, lakini sasa hivi mko wote pamoja kwenye chama cha upinzani. Sasa huyu ambaye leo mnapambana wote kwa pamoja, Maalim upande huu, upande wa Maalim, upande huu wa Prof, hamkuona haja sasa nyinyi kuungana na kumaliza haya matatizo ambayo yalikuwa hapa kati na kuachana na mambo ya mahakama?
Hakuna suluhu na mnafiki, hakuna suluhu na msaliti. Mara baada ya Lipumba kuhama, akahama wakati tuna uchaguzi, akahama wakati akibembelezwa abakie, chama kaona hakuna haja ikamfukuza. Sasa huwezi kukaa meza moja na mtu ambaye amemfukuza kwa chama. Lakini pili, huwezi kukaa na meza moja na mtu ambaye jambo la msingi lile mnatofautiana. Kwa mfano, mtu kakulia mamako, alafu unaomba ukae na suluhu naye. Mtu kakufanyia dhulma kubwa wewe, alafu unaomba ukae ufanye suluhu naye. Inataka moyo wa kimalaika, si moyo wa kibinadamu. Lakini pili, tayari kidunia Lipumba alishakuwa liability, ni mzigo. Isingewezekana tena kukaa kama chama ukazungumza na mtu ambaye ni mzigo. Akija hataongeza thamani yote katika chama chako, akibaki haongezi thamani yote katika chama chako. Kwa hivyo mimi nakubaliana kabisa na uamuzi wa chama kwamba hakuwa na haja ya suluhu. Mahakama ikitaka itatoa mwelekeo, tutasubiri mwelekeo, lakini hapakuwa na sababu yote ya suluhu. Unataja mifano mingine tu ya Ya CUF, lakini hata CCM watu ambao wamekiuka core value zao wamewacha tu. Hakuna hata mtu mmoja alokwenda kumbembeleza watu waliotoka wakubwa wakubwa wa CCM, kwa sababu wameshakiuka core value. Ukiuka core value, ina maana wewe huwezi tena kuwa katika lile kundi ambalo umekiuka maadili yake makuu.
Neno lako la mwisho kwenda kwa Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Well, siasa ni mbinu, siasa ni wakati, siasa ni kuvumiliana, siasa ni kutambua kwamba uzalendo ndo jambo la mbele, na siasa kutambua kwamba ukosoaji ni msingi mkuu wa siasa. Chochote kile ambacho kinatokezea kinakosolewa ni kwa sababu mtu anataka kutimiza uzalendo wake. Kwa hivyo katika hili tujifundishe kustahamiliana, tujifundishe kuona kwamba sote tunajenga nyumba moja na hatuna haja ya kuvutiana fito. Tunaposema fito hii nyembamba isikae hapa kwa sababu inahitaji fito nene, isiyo ugomvi, isiyo kwamba nimekukosea. Kukwambia kwamba kizingiti hichi bora kio cha mti huu na sio mti huu, usikasirike. Kukwambia bora dirisha likae kaskazini lisikae kusini ili tupate upepo zaidi, lisikukasirishe, kwa sababu tutofautiana. Sote tumeumbwa tuna akili mbalimbali, lakini sote tunajenga nyumba moja.
Ally Saleh, nikushukuru sana. Lakini ukiachana na masuala haya ya kisiasa, mkikutana pembeni huwa mnasalimiana kama kawaida na maisha yanaendelea, si ndio?
Kwa muda chama chetu kilitoa agizo kwamba tusizungumze na watu ambao kwa mfano kule Zanzibar ambao ni kutoka CCM, na agizo hilo bado halijafutwa na Baraza Kuu.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.